Wakati mwingine dunia inakumbwa na mambo mengi ya kustaajabisha. Miongoni mwa mambo yaliyowakuta watu wa kijiji cha kale ni mauaji ya watu wa kijiji hiko, na hii ni kutokana na mila na desturi za kijiji hiko. Karibu sana katika simulizi nzuri ya Joka la Maajabu. Msimuliaji wako ni mimi Suleiman Dilunga na mtunzi ni Rajabu Kalamata. Kijiji cha kale ni miongoni mwa kijiji kizuri kilichobarikiwa ardhi nzuri, ardhi ambayo ukipanda kitu chochote kinaweza kuota vizuri na ukapata mavuno mazuri kwa ajili ya chakula na kadhalika. Hakika kijiji cha kale kilikuwa kinatawaliwa na mfalme mzuri, mfalme ambaye aliongoza kijiji hiko katika maadili mazuri na yenye busara ndani yake. Mfalme alijaliwa kuwa na mke mzuri, lakini katika maisha yake yote alibahatika kupata mtoto mmoja tu wa kike aitwaye Princess Nuru. Kumbuka, jina la Nuru lina maana ya mwanga. Hakika mfalme alikuwa anamuona binti yake kama mwanga mkubwa katika maisha yake. Hakika Princess Nuru ni miongoni mwa mabinti wazuri waliojaliwa shepu nzuri, nywele za singa singa, weusi wa Kiafrika, yani black beauty. Vijana wa mjini tunasema chocolate color. Changamoto kubwa iliyokuwepo katika kijiji hiko ni joka la maajabu. Inasemekana joka hilo lilikuwepo enzi na enzi, na kila ifikapo mwisho wa mwaka basi wanakijiji na baraza la wazee wanaitana kwenda katika pango kubwa, pango ambalo yupo huyo nyoka mkubwa wa maajabu, na kisha joka hilo linachagua mtu mmoja wapo kwa ajili ya kummeza. Hii ni kama kafara ya kijiji. Basi kila mwaka wanakijiji hao walikuwa wanaitana na joka hilo linamchagua mtu mmoja kwa ajili ya kummeza. Miaka ilizidi kusonga mbele na mila hiyo ilikuwa ikiendelezwa. Tukirudi kwa Princess Nuru, alikuwa na mchumba wake ambaye ni mkulima. Hakika mkulima huyo alikuwa ni kijana mzuri mwenye busara. Kijana huyo kutokana na ushababi wake wa kazi zake za ukulima, basi wanakijiji wa kijiji hiko walimtunga jina Kijana Shupavu. Siku moja binti mfalme alitoroka kwao na kwenda kwa mchumba wake ambaye ni Kijana Shupavu. Hakika Kijana Shupavu alifurahi sana na alienjoy sana kuwa na Princess Nuru. Walipanga mambo yao huku wakifurahia kwa pamoja. Miongoni mwa maongezi yao, Kijana Shupavu alisikika na kusema, mpenzi wangu, natamani siku moja nikuoe na mimi nije kuwa mfalme wa kijiji hiki na wewe uje kuwa malkia, kwa sababu wewe ni princess. Ina maana nikikuoa mimi nina asilimia kubwa ya kuwa mfalme, kwa sababu baba yako hana mtoto wa kiume. Princess Nuru alijibu na kusema, hata mimi natamani iwe hivyo mpenzi wangu, tusubiri muda ukifika utaongea. Wakati wakiwa wanaendelea kuongea, pembezoni kidogo mwa eneo hilo palikuwa na kijana mmoja ambaye ni shushushu wa mfalme. Alikuwa anaona tukio hilo mwanzo mwisho, na baada ya kuona maongezi yale yanaendelea baina ya kijana shupavu na Princess Nuru, basi haraka sana shushushu akafikisha taarifa hizo kwa mfalme. Mfalme aliposikia taarifa hizo akatuma jeshi haraka sana kwenda kumkamata kijana huyo shupavu. Jeshi lilifanikiwa kufika eneo la tukio na kijana shupavu akakamatwa, na baada ya kukamatwa akafikishwa kwa mfalme. Je, nini kiliendelea baada ya kijana shupavu kukamatwa na kufikishwa kwa mfalme? Tukutane tena katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri ya Joka la Maajabu na Kijana Shupavu. Mimi naitwa Suleiman Dilunga. Usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare ukurasa wangu wa YouTube ya Suleiman Dilunga. Pia ni follow Instagram na TikTok kwa jina la Suleiman Dilunga _tz. Asante sana kwa time yako. Asante kwa kumchagua Suleiman Dilunga kuwa ni miongoni mwa watu unaowasikiliza kwa ajili ya kukupa burudani ya simulizi nzuri. Pendekeza maoni yako hapo katika komenti, lini ungependa sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri itoke, na mimi nitayasoma maoni yako. Asante, nikutakie ufuatiliaji mwema.